Hapa ni uamuzi wa kushinda hauzuiwi na kikwazo chochote. Katika Masaku School for the Physically Disabled, kila mtoto ana simulizi yake, simulizi iliyojengwa kutokana na changamoto mbalimbali. Lakini licha ya maisha kuwapa njia tofauti, hilo halijawahi kuzima ndoto zao.
My name is Emily Kioko. Currently, I'm the head of institution, Masaku School for the Physically Disabled. And in the school, we have 24 teachers and 173 learners. This is a school, a special school, mixed primary boarding school for learners with special needs.
Kwa miaka mingi shule hii imekumbwa na changamoto nyingi kutokana na mahitaji ya kuwa na miundombinu maalum inayokidhi mahitaji ya wanafunzi wake. Miundombinu duni imekuwa ikikwamisha ukuaji wa shule na kupunguza uwezo wake wa kutoa mazingira ambayo wanafunzi wanaweza kujifunza na kustawi.
From last year, we've not been admitting learners because the dormitories are full to the capacity. Especially the boys' dormitories, we could not admit more learners. But now, with the new dormitory that has been put up by M-Pesa, we are going to have admission of more learners.
Hili ndilo bweni ambalo wanafunzi wamekuwa wakiishi kwa miaka mingi. Hakukuwa na nafasi ya kutosha wala mazingira faafu kwa wanafunzi wenye ulemavu, wengi wao wakitumia vifaa saidizi vya kutembea.
Having the learners who have wheelchairs, it is very difficult for them to access their bed. It's very squeezed.
Okay.
Yes.
Miundombinu ya mabweni imebadilishwa kwa kujengwa kwa bweni jipya na kuboreshwa kwa lile la zamani.
This one is a very standard dormitory, which is going to have the learners have all the room, even those with devices. They are able to move around without assistance. The beds are strong, very strong actually. With the new mattresses, it is wow.
Wametujengea dorms mpya na hizi dorms tunakuanga nazo waga zinaingiza baridi, lakini najua hizi hazitaingiza baridi. Floor iko sawa.
Beds were too close, too packed. You couldn't even fit your wheelchair, so you had to climb on the front.
Shule hii ina kizazi cha watoto wanaoishi katika ulimwengu wa teknolojia, lakini kwa muda mrefu imekuwa na uhaba wa vifaa vya kidijitali. Baada ya kutambua hitaji hilo, maabara mpya ya kikompyuta yenye vifaa vya kutosha yalijengwa kwa ajili ya wanafunzi.
Yeah, I'm very excited because this is upgraded lab, computer lab, because it's have highly computers. So when you Google something like science, you Google to get how to do practicals. You'll know even within 10 minutes, you'll even know.
Kukidhi hamu na ushindani unaoongezeka kwa wanafunzi katika masomo ya sayansi na teknolojia, yaani STEM, uboreshaji huo haukuishia kwenye maabara ya kompyuta pekee. Uliunda eneo la kisasa la kujifunza lililoundwa mahususi kulingana na mahitaji ya wanafunzi wa Masaku.
When it comes to STEM, like physics, you can do some practicals in that lab. Now the lab is upgraded, so people like us, they are the able ones who can stand and do the practicals. But us, when you reach us, we cannot reach the others who are able, we cannot reach their size there. So here we have the low table, which you can use to mix chemicals like that.
With the science lab, with learners which they are going to do more practicals. You know, practicals are better than just theory. They are going to be more enlightened.
Ukosefu wa huduma muhimu kama madarasa umekuwa kikwazo kikubwa kwa ukuaji wa shule hii, lakini sasa hali hiyo inabadilika.
The environment is also clean. It has been upgraded. It is not like before. They have now equipped the dining hall. It looks more modern. They have painted the school, giving the school a new face.
They've also equipped their classes. The lockers are new. The learners are going to enjoy a lot.
Lakini zaidi ya ustawi wa kitaaluma, afya ya mwili ni sehemu muhimu ya maisha ya wanafunzi wa Masaku ili kuwapa ukakamavu na kuwa wenye nguvu.
Most of these children have been under therapy before joining the school. So my role here is to make sure that there is continuity of therapy for these children.
Abigail Musau amekuwa akifanya kazi na watoto hawa kwa miaka mingi, akihakikisha wavulana na wasichana wanapata mazoezi muhimu ya mwili na viungo. Abigail anasema kuboresha chumba cha tiba ya viungo kwa kuleta vifaa muhimu kumekuwa msaada mkubwa katika kazi yake.
We received the multi-gym for exercises. The multi-gym is, we use it for upper limbs, lower limbs, trunk. It serves a big range of parts of the body in terms of exercises. We also received a static bicycle. Yeah, it is good for the lower limbs. And then we have one for correction of posture.
I used to go there, do gym, the chest and the back strength. Yeah, it really helped me because now I can push myself, lift myself, take me whatever I can do. I can take myself.
Mabadiliko ya miundombinu yameipa Masaku School for the Physically Disabled mwanzo mpya, na kama inavyosemwa, maji ni uhai. Sasa maji yanapatikana kwa wingi humo shuleni. Baada ya masomo na tiba ya viungo, ni wakati wa kucheza. Kwa Masaku, watoto hawa hawatafuti huruma bali fursa. Na kupitia uwekezaji katika kuboresha miundombinu ya shule hii, wanafunzi wamepata mazingira bora yanayowawezesha kufikia uwezo wao na kuwa sehemu muhimu ya kizazi cha viongozi wa kesho.